Labda pengine Jennifer Jovin kwa maana ya Niffer, inawezekana kabisa ameamua kuachana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea juu yake kuhusiana na yeye kuzungumzwa sana kwamba alikuwa akimsema yule alokuwa mumewe kwa maana ya OG, na kisha kuposti video akielezea kiundani, lakini pia akiweka maelezo mengi sana juu ya nini ambacho kimetokea. Sasa amefuta ile video, haipo kabisa kwenye akaunti yake. Na pengine inaweza kuwa ni ishara kwamba ameamua sasa kuendelea na mambo mengine ama kufocus na biashara zake pamoja na vitu vingine. Itakumbukwa hivi karibuni aliachia video hiyo, lakini pia maelezo, na kabla ya hapo aliachia maelezo mengine mfululizo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika ndoa yake, akisema kwamba imekwisha, it's over, kwamba yeye ana maisha yake, lakini pia OG ana maisha yake. Kila mmoja akazungumza la kwake, wengine walijitokeza katika comments na kumshauri kwamba kama itawezekana angekaa kimya, ayaache hayo, aendelee na maisha mengine. Kama tayari amekwisha kufanya maamuzi ya kuendelea na maisha yake, basi endelea na maisha yake na asiendelee kung'ang'ania swala lile lile, ni kama kuwapa faida watu wengine. Na wengine pia wakaja kumuunga mkono wakisema ni sahihi kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Yeye aliamua kushusha hizo video kutokana na kile anachokidai kwamba ilikuwa ni kulinda biashara yake, kulinda jina lake ambalo amelitengeneza kwa muda mrefu, na asihusishwe na biashara yoyote ambayo inamhusu OG ambaye alikuwa ni mumewe, na yeye kutangaza kuwa wao wameishia hapo. Sasa video haipo, na pengine labda huenda ni kweli kwamba ameamua focus na vitu vingine, ingawa bado hatujaelewa sana kama itakuwa ndio imeishia hapo ama kuna mengine ambayo yatajitokeza tena. Tunafuatilia kwa karibu sana kuona ni nini ambacho kinaendelea. Itakumbukwa mpaka hivi sasa Bwana OG hajazungumza kitu chochote, hajaandika kitu chochote kuhusiana na yale yote ambayo yalikuwa yakisemwa na Niffer. Una mtazamo wowote katika hilo? Tupe komenti yako hapo chini.